Mtazamaji wa Faida Online TV, leo tuko mtaa wa Mbae Magharibi, Manispaa Mtwara Mikindani, mkoa wa Mtwara, ambapo tumekuja kumtembelea mzee Mwadachi ambaye takriban miaka 5 yuko ndani akiwa anasumbuliwa na maradhi ambayo mwenyewe pia hatambui ni maradhi gani, kwa sababu mwili wote unamuuma na hapa alipo hawezi kutembea. Hivyo tumekuja kujua chanzo ni nini cha ugonjwa wake. Mimi naitwa Haruni William, hii ni Faida Online TV.
Kwa jina naitwa Hashim Samli Mwadachi. Kweli mimi ni mgonjwa, naumwa, yaani viungo vyote vinaniuma na kutembea siwezi. Na hapo kutembea napewa msaada kuninyanyua, kunipeleka chumbani, kunirudisha kukaa hapa. Sasa kutokana na hali kama hii, kwa sababu haya matatizo kama ingekuwa ya muda mfupi ingekuwa sawa, lakini matatizo sasa hivi ya muda mrefu. Na maana sasa hivi huu mwaka kama unakuja ni mwaka wa 5 sasa hivi niko ndani, siwezi kutembea. Yaani chanzo kilikuwa ni kwamba yaani kilikuwa kama cha utata utata tu, kwa sababu ilitokea tu katika mguu wa kushoto, ilitokea kama kitu fulani kama kunichoma kama sindano. Sasa kile kitu sielewi ni kitu kilikuwa kitu cha aina gani. Kwa hivyo iliendelea mguu ukawa unaniuma bado, ukawa unaniuma ule mguu kwa vipindi. Kuna kipindi unakwenda unauma, unatulia. Alafu natokea kitu kama fungus kwenye vidole vya mguuni. Lakini kikamulia tube fulani ya dawa inakwenda hivi nakauka. Kwa hiyo ilivyokuja mpaka kuenea katika mwili wangu, ilitokea yani mikono hii, yani kwenye sehemu ya vidole, sehemu ya magoti, sehemu ya yani mikunjo, kwenye sehemu ya mikunjo yote ikawa inanisumbua, yani inauma, na maumivu yake ni makali mno kiasi kwamba hata usingizi ilikuwa siwezi kuupata mpaka sasa hivi unavyoniona hapa. Mpaka sasa hivi ndio imekuja kunikalisha. Bana, pingili za mgongo ndio wameniambia kwamba zina matatizo. Wengine wananiambia nikienda hospitali naambia bana sijui urojo nimekosa. Hebu muda mwingine ananiambia bana sijui nina upungufu wa kinga ya mwili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi jibu kamili bado sijalipata. Na bado hali yangu sio mzuri, hali yangu bado ya kuteseka tu siku hadi siku. Na mimi hapa unaponiona mimi na familia, watoto wangu wanasoma, nashindwa jinsi ya kuweza bwana, ni watoto wanapata shida tu moja kwa moja. Nani anaweza kuwapa msaada wale watoto? Na hapa mimi mtu ninaitegemea ni mke wangu, hakuna mwingine. Yeye ndio kama muuguzi. Lakini anatoka kwenda huko anakokwenda kwenda kutafuta riziki, kwa sababu najua humu ndani hakuna mtu kuweza kutusaidia. Bima ya afya niliyokuwa nimeipata, utaratibu wa mwenyekiti wa mtaa ndio aliyokuja baada kuja kuniona, bwana, hali jinsi ilivyo, akaniambia bwana, hapa la msingi sasa hivi tufanye utaratibu kwanza upate bima ya afya, hata hospitali ndogo ndogo hizi uende ukapata matibabu, afu tuangalie nini kitakachowezekana. Ile bima kweli nimewahi kuitumia kwa muda niliokuwa nimetumia, imekwisha, haina mpango tena. Ile kama unavyojua haiendi hospitali kubwa zaidi ya hizi zahanati. Ndugu mwandishi, ni kwamba inanitesa yani kwa kiasi kikubwa sana. Hata nikijaribu kuelezea muda mwingine naweza kuelezea, lakini pengine naweza kwenda mpaka imani kanitoka nikatoa machozi. Yaani inanitesa kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza familia yangu niteseka, mimi mwenyewe niteseka, sina huduma kwa mtu yoyote. Kwa hiyo sasa, kwa sababu kama ingekuwa mtoto mdogo, mtu yoyote anayepita hapo njiani, ingekuwa nasikia jinsi ninavyolalamika humu ndani. Hapo unaponiona ni kwamba yani kukaa nikishindwa kulala, kukaa nikishindwa kulala, na viungo vyote vinauma. Sio kimoja, viungo vyote vinauma. Yaani kuanzia mikono yote kwenye bega, kuanzia bega mpaka sehemu ya kifua kuteremkia kwenye mikono. Huku mgongoni, mgongo wote nauma. Yaani pingili za mgongo, yani kutoka hapo kwenye bega kujiteremkia chini. Magoti kama ndio ulivyoyaona yamevimba na nini. Kwa hivyo ndio kwa kweli inanitesa kiasi kikubwa sana. Aha, mimi neno langu la mwisho ni kwamba mimi ni Mtanzania. Nilichokuwa naomba kwao ni kwamba mimi naomba msaada wao. Msaada wao wa hali na mali. Ikiwezekana mimi chochote watakachokuwa wamenichangia wanichangie, mimi nipate hela niende zangu hospitali nikaendelee na matibabu.
Kwa jina naitwa Somoe Mohamed Nanguka, mke wa Hashim Samli Mwadachi. Changamoto ninazopitia mimi kama mama ni katika kumuuguza, namuuguza yeye, na wakati mwingine napitia changamoto ya kwenda kutafuta riziki kwa ajili ya watoto. Na katika changamoto hiyo sina muuguzi wa kunisaidia, niko peke yangu. Na kwenda kutafuta changamoto ya riziki, chakula cha ndani kwa ajili ya watoto pamoja na mgonjwa. Na nikirudi basi namkuta mgonjwa na muuguza. Muda anapotaka kutoka kwenda chooni huwa namjibu tu mtoto wa nyumba ya jirani, akishaiona miskolo yake basi huwa anakuja anamchukua na kwenda kujisaidia.
Kama ni haja kubwa, ikiwa haja ndogo umemwekea hapa kopo mwenyewe kwa ajili ya kujisaidia. Kipindi yuko mzima, mara ya kwanza alikuwa fundi makenika. Baada ya kutoka hapo akawa mkulima. Tulikuwa na furaha mzuri, ingawa ilikuwa tulikutwa mara tatu, lakini tulikuwa tuna furaha mzuri tu katika kula na mambo mengine, ilikuwa tunaipata mahitaji mazuri tu kama ya kawaida. Wastani kidogo, sio sana, kwa sababu hapa nikitoka asubuhi wanafunzi kwa mfano nikiwachia shilingi 200 au 300 kwenda nayo shuleni, wakirudi tena mpaka jioni ninaporudi mimi mwenyewe. Mimi ninachoomba, naomba msaada wanisaidie kutokana na hali ya mgonjwa jinsi ilivyo, wanisaidie kwa matibabu. Na changamoto nyingine wanisaidie kutokana na watoto niliokuwa nao, kwa sababu ni wanafunzi. Nashindwa msaada wa kuwahudumia, sababu ukizingatia hapo kuna mgonjwa ama watoto wanaenda kusoma, nashindwa huduma zao. Kwa kile kiasi ninachokipata huwa hakikidhi haja, ila sasa ndio ninakwenda kwenda tu hivyo hivyo kama unavyojua mfamaji.
Kwa majina anaitwa Saidi Yusuf Mwidini, mkazi wa Mbae Magharibi, jirani na mzee Mwadachi ambaye anaumwa. Mzee Mwadachi kwanza wasifu wake alikuwa anafanya kazi zake vizuri tu, hakuwa na tatizo, lakini kuanzia mwaka 2019 huyu mzee mpaka leo hii kwanza ndani hajatoka, kiasi kwamba ndani hajatoka anapata maumivu makali sana, kwa sababu mimi nakaa na kuja kumwangalia, yani na hata mimi najisikia vibaya kwa sababu anasumbuliwa sana mzee. Kwa hivyo ukiniuliza hivyo, ina maana huyu mzee kiasi kwamba tatizo hili kubwa. Huduma hii familia naona inahudumia mwenyewe mama ambaye anafanya biashara zake ndogo ndogo. Na serikali kama serikali, nikiomba serikali wajitahidi watazame sana huyu mzee kulingana na mateso anayopata. Kwenda Mwenyezi Mungu angelijalia akapata huduma, kwenda mateso angepungua.
Kwa majina naitwa Asia Mohamed Mluju, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbae Magharibi. Changamoto anazopitia kuhusu familia ni ngumu sana, kwa sababu acha familia, hata yeye mwenyewe, kwa sababu alikuwa baba ambaye anapambania watoto wake, alikuwa anafanya kazi zake, alikuwa analima, alikuwa anafanya kazi ambazo zinastahili kama mzazi kusaidia mama. Lakini kwa sasa hivi yeye yupo ndani, mama ndo amekuwa baba, baba amekuwa baba huyo huyo, na mama amekuwa mama huyo huyo. Kwa kweli nalo linasikitisha. Mimi kama mimi nilichukua taarifa nikapeleka kwa mtendaji wa kata, nikampelekea mheshimiwa diwani. Mheshimiwa jirani alinisaidia kuhusu swala la bima ya afya, lakini kutokana na bima ya afya ile haifiki kokote. Familia kama familia au wanavyopitia mwanamke mwenzangu, kwa kweli mimi naumia, na ndio maana ninatoa taarifa kila sekta, kama kuna uwezekano tumsaidie, kwa sababu mama huyu anapitia mambo mengi, kuuguzana kwa kweli kazi, na kuna watoto tu wengi ambao wanasoma, kuna la saba, kuna la nne, sijui kuna la kwanza, wote wa kwake na anahudumia yeye, na kuna mbovu kama hivi ndani.
Bado tujamaliza. Bado wanarejea lakini sasa hivi tu tunaona tunamaliza mwenyekiti tutatoka sasa.
Biashara aliyokuwa nayo, mradi aliokuwa nao hata 50,000 haufiki. Anapita anahangaika kuuza kwake, sio samaki ni dagaa. Amepata hela nyingi, sijui 5,000, 3,000, yote inaishia jikoni. Anafikia hatua aziki, amwangalii mgonjwa, kwa sababu siku anayekaa siku mbili tu akiwa anafanya kazi yake, kisha ndani humo wamefeli.
Basi tampigia simu.
Kwa kila tesikia basi aguswe na hili.
Hakika ujafa ujaumbika. Hayo ndiyo maisha ya mzee Mwadachi kutokea hapa mtaa wa Mbae Magharibi, manispaa Mtwara Mikindani, akiwa ameeleza kwa kina kwa namna gani haya maradhi yanamtesa. Hivyo wewe kama mtazamaji wa Faida Online TV, ni kuombe tu tuweze kumsaidia mzee wetu kwa hizo namba ambazo unaziona hapo, kwa ajili ya kuweza kupata hata ule msaada wa kuweza kupata kujua ni kitu gani ambacho kinamsumbua. Mimi naitwa Haruni William kutokea Faida Online TV. Sina la ziada, asante na kwaheri.